Amekuja na timu yake, wamekuja toka jana, wamekuja kutembelea Tanzania, lakini kubwa zaidi wamekuja kuona yale makubaliano tuliokuwa tumekubaliana mwaka 2012 kuhusu mambo ya ushirikiano. Lakini mambo ambayo tulikubaliana ni kubadilishana taarifa, kufanya operesheni za pamoja. Kuna vitu vingi ambavyo tulikubaliana. Kwa hiyo Inspekta Jenerali wa Rwanda alikuja kukutana na sisi wa Tanzania kuona tumekwenda kiasi gani, mafanikio yamekuwa na kiasi gani. Lakini kimsingi tumekwenda vizuri vizuri sana, kwa sababu wenzetu kule Kagera wamekuwa wanafanya operesheni za pamoja na wamekuwa na mafanikio makubwa sana kukamata madawa ya kulevya, bangi na vitu vingine na watuhumiwa mbalimbali. Lakini issue nyingine ilikuwa ni usalama wa hii Central Corridor, kuona kama tumekwenda kiasi gani, lakini nayo tulifanya, watu wetu na Wanyarwanda walikutana wakazunguka maeneo yote ambayo hii Central Corridor inapita, na kwa kweli tumeimarisha sana sana usalama katika yale maeneo. Kwa hiyo kimsingi safari yake ilikuwa kuangalia yale tuliyokubaliana tumefanikiwa kiasi gani, lakini pia kama vyombo vya dola kuwekeana vitu vya kusaidiana, na kubwa zaidi nimesisitiza suala kubwa la mafunzo kazini. Askari wetu unategemea na mafunzo. Bila mafunzo askari hawezi kuwa na skill na knowledge ya kutosha. Kwa hiyo tumeona kuna vitu vya msingi sana katika mafunzo, kwa maana kwamba tunabadilishana wataalamu wetu, wataalamu wa Rwanda wanakuja kwetu wanafundisha watu wetu, na sisi tunatoka huku wataalamu wetu wanakwenda kufundisha kule Rwanda. Maana yake ni kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwa na uzoefu wa kutosha, wanakuwa na uwezo wa kutosha wa kupambana na uhalifu. Na tuna challenge hii ya makosa ya kompyuta, hii cyber crimes. Kwa hiyo wenzetu ni wazuri upande ule, kwa hiyo tunaona tutakubaliana tupate wataalamu kutoka kwao wafundishe watu wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi Afrika wote wanaishi kwa amani na utulivu, kwa sababu haya makosa yanayovuka mipaka yana shida. Tusiposhirikiana kwa kutoa taarifa, kufanya operation kwa pamoja, watatusumbua sana. Lakini hii ni message inakwenda kwa wahalifu kwamba ukienda Rwanda hauko salama, ukija Tanzania hauko salama. Jambo la msingi wewe ni kuacha uhalifu, fanya kazi za halali. Bila hivyo sheria itachukua mkondo wako, utaacha familia yako. Lakini usifikiri uko salama sana kwa kukimbia kwenda Rwanda. Rwanda na Tanzania ni kitu kimoja, tuna share information. Tutakuburuza kutoka Rwanda, tutakuja tutakuprosecute na mwisho wa siku utafungwa. Kwa hiyo kimsingi ni kuwa raia mwema.